Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Caroline Nyaboke. Mimi nilianza kuingia hapa kwa kanisa kutokea crossover tukiwa pale uwanja wa prison 31st, tukiwa usiku wa kuamkia tarehe 1 mwaka mpya. Na nimeona mengi sana katika maisha yangu, na ndio nimeona nimesema nikuje leo nitoe ushuhuda, kwa sababu nimeona mambo makuu sana tena katika maisha yangu ambayo hata mengine sikuwa natarajia. Nikawa kuna brother yangu alikuwa ameshikwa na stroke kama 2 weeks ago, tukiwa katika mfungo wa 21 days. Akatoka kazini tu saa 8 akasema mimi nasikia kuumwa na kichwa, akaambiwa enda nyumbani tu. Asubuhi tunapigiwa simu naambiwa brother yako huko ni mgonjwa, huko kwa Nakuru kwenye niko. Ni mgonjwa mpaka hata hajiwezi. Na alikuwa tu anatembea sawa. Kufika hospitali nikasema mimi hatuna ndio sasa familia imesambaratika, mandugu, madada, kila mtu ako kivyake. Sasa shetani ndiye amechukua usukani kweli kweli, lakini nikasimama nikasema Mungu, kupitia maombi ya 21 days ambayo tumefunga, huyu brother yangu atapona na atatembea. Kupitia yule unenaji mtumishi wa Mungu ananena, wenye wako mbali wapokee healing kwa jina la Yesu. Brother yangu sasa ninavyoongea hivi alikaa kama wiki moja, madaktari wakasema hata hatuoni chochote, ni tu atoke hospitali tu au akija for ile physiotherapy. Saa hizi anatembea na hakuwa anatembea, mtu alikuwa anabebwa anapelekwa hata chooni, hata hawezi inua kitu, lakini saa hizi anaweza tembea tu. Yani tunazidi kuona makubwa mpaka imefika sasa, mpaka kupitia hiyo maombi na hiyo maajabu Mungu amefanya, familia sasa imerudi, imekuwa pamoja. Sasa tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, ambao ilikuwa ni familia imesambaratika, ambao kulikuwa na madhabahu ya ukoo ya wajomba huko, kila mtu na maisha yake, hakuna anashughulika na mwenzake. Lakini kupitia hii maombi ya 21 days, ule umoja na upendo umerudi kwa ile familia, ile brother yangu amepona. Alafu ile barua yangu ya transfer ilikuwa imefichwa mahali tu tokea tarehe 8 December last year mpaka saa hizi kaa imefichwa. File inaenda tu inazunguka tu inafichwa. Lakini kupitia ile maombi ambayo tulikuwa nimeombewa hapa juzi, kuna nadhani kuna wengine waliniona hapa nikiombewa. Hiyo siku venye tuliombewa na pastor hapa, kesho yake asubuhi nikapigiwa simu ikasemekana hiyo file imepatikana kwenye imedambiwa. Sasa imetembea kwa different stages, inaenda kwa different stages, lakini kwenye imefika saa hizi imekwamishwa na regional manager wa hapa Coast. Ndio hataki kuachilia recommendation, ndio nirushe upande huu mwingine. Kwa sababu ile barua niliandika nikisema mpelekwe Kibwezi ama Emali, lakini naye kupitia ile maombi tulifanya hapa ikapinduliwa, ikasemekana huu ni apelekwe Kilifi karibu na watoto wake, hakuna haja apelekwe Lower Eastern.
Yaani hebu ngoja niulize swali.
Sasa ndio saizi na imani na itakwamuliwa
Ngoja niulize. Ulikuwa umeandika uende wapi?
Kibwezi ama Emali.
Kibwezi. Lakini baada ya maombi
Baada ya maombi hapa kikao kikafanywa kule, kasemekana huu hakuna haja aende Lower Eastern huko Emali na Kibwezi, apelekwe Kilifi Depot kwenye karibu na watoto wake. Sasa tunangojea regional manager Coast atoe recommendation, nipe transfer hizo nikuja hapa Kilifi.
manager, regional manager anaitwa nani?
Regional manager hapa Coast. Wa Coast Region anaitwa Mr. Nzomo.
Eh?
Nzomo.
Izomo. Izomo. Wewe kwa jina la Yesu, asante Izomo kwa sababu umekubaliana na hii mambo na umempatia hiyo. Situmpe Yesu makofi. Ameshakubaliana na hiyo. Sasa anaachilia. Ameachilia.
Nitaachilia kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo uko feel free.
Mimi niko free na nimesema Nakuru sitarudi, na sababu najua barua yangu ya transfer itakuja ya Kilifi, sasa Nakuru sitaenda.
Auendi. Si tulisema uendi.
Siendi.
Tulisema.
Nashukuru Mungu.
Hata sasa inaendelea kusema. Hauendi Nakuru, utakaa hapa.
Amina, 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 amina. Amen.
Geukia jirani yako. Mwambie unataka kwenda wapi? Sikuombei maombi ya kwenda Matano Mane ama Chumani. Ni imani yako. Huyu si juzi tu only one month anashuhudia hayo mambo kwa baada ya mkesha. Na ndio maana nikamwambia kuna watu wengi wako na shida huko. Tukianza kufanya hii mikutano, watu wengi watafunguliwa. Lakini Mungu ataprovide. Mimi naamini Mungu hataacha kusudi lake likufe. Sasa ni nyinyi muamue kile nawafundisha mfanyie kazi. Pastor James, uko na ushuhuda nyingi kwa Watamu, si? Nyingi. Na zinafunika kama popcorns kwa hapa. Ukiabide katika hiyo grace, Mungu atakufanikisha. Kwa sababu hata mimi nimeabide mahali. Na mimi nimeabide mahali pawili. Nimeabide kwa my father in the Lord. Na kuna mwingine baba Mungu akaniambia sasa nataka upokee kutoka huyu, kuna sehemu yako kwa huyu mhubiri. Kwa huyu mhubiri kuna sehemu yako nataka upate. Alafu ukishamalizana naye sasa nitamwachilia. Si kwamba ati nimetoka my father is my father. Lakini sasa kuna huyu mwingine Mungu ameniambia huyu is a teacher.
Awe kama mwalimu kwa wakati huu, kwa huu muda ambaye nitakupatia, kwa sababu kuna sehemu yuko nayo na wewe nataka iwe kwako, na nikaabide hapo na nazidi kuabide, hata najipanga vizuri tu nijipangike, na baada nikishamaliza hiyo assignment Mungu ameambia nifanye, hapo ndo utashangaa uone kile Mungu atafanya. Kuna vitu Mungu ni ufunuo. Ukitaka kwenda mbali, uliza Mungu njia ya kupitia. Wacha kujitafutia wewe mwenyewe kwa akili zako, utaingia kwa msitu. Umeelewa? So sister, ubarikiwe, uinuliwe, utendewe, na kile umeaminia Mungu kipokee Jumapili.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
Semeni amina. Tumpe Yesu makofi.